Kwa majina naitwa John Seka, mimi ni wakili kiongozi nikiwa na wakili wenzangu Edson Kilatu na Jasper Sabuni. Kwa kweli kama alivyosema mwanasheria mkuu, tunashukuru sana idara ya mahakama imetimiza ile kauli mbiu yake ya utekelezaji wa haki kwa haraka, na tunaamini tumewasilisha kwa pande zote mbili, kwa upande wa serikali na upande wa waleta maombi, yale ambayo tunaamini mahakama ilipaswa kuyajua. Kwa upande wetu sisi tuliendelea kusisitiza mbele ya mahakama kwamba kinacholalamikiwa katika mahakama hii si uamuzi wa msajili. Sisi ambacho tunakilalamikia zaidi ni uamuzi wa tume kumnyima mteja wetu haki ya kusikilizwa na haki ya kurejesha fomu yake. Sisi tunaamini kwa mujibu wa katiba na sheria, mteja alikuwa ana haki kabisa ya kibinadamu ya kuwasilisha fomu yake ya kugombea, alafu tume ifanye kazi yake kwa mujibu wa sheria. Sasa hilo ndio ambalo limetuleta mahakama hii, na tunaamini kwamba mahakama itaenda kutafakari hoja hiyo, ikatafakari na hoja ambazo serikali ilizolisema kwa nini waliamua kutokumpa mteja haki hiyo ya kibinadamu, alafu itatoa uamuzi wake tarehe 11 mwezi wa 9 saa 8 mchana. Kwa hiyo na mahakama imeendelea kusisitiza kwamba hoja hii au hukumu hii itakuwa live. Kwa hiyo wananchi wakae chonjo, kwa wale ambao hawatakuwa Dodoma watapata kwenye YouTube na kwenye mitandao mingine ya kijamii linki ya kusikiliza hukumu hii ambayo pengine inaweza ikaleta haki kwa mteja wetu. Msingi wa kesi kama ambavyo tumesema ni kitendo cha Tume ya Uchaguzi, Tume Huru ya Uchaguzi kuziba haki ya msingi ya ndugu Luhaga Joelson Mpina kugombea nafasi ya urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutumia maelekezo kutoka kwa msajili wa vyama vya siasa. Ukisoma ibara ya 74 ibara ndogo ya 11 inasema Tume ya Taifa ya Uchaguzi ni chombo